Leonard Manyama ni diwani wa kata ya Wazo. Leo nimekuwa na ziara pamoja na Injinia Munisi, injinia kutoka TARURA wilaya ya Kinondoni. Tumezungukia barabara mbalimbali ambazo zinahitaji matengenezo ya haraka ya dharura ndani ya mitaa mbalimbali ya kata ya Wazo. Na kwa kweli niwape tu taarifa wananchi wa kata ya Wazo na mitaa yake kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za barabara tulizonazo. Ninaelewa wazi moja ya kero kubwa iliyosalia baada ya kutatua kero ya maji kwenye kata ya Wazo ni changamoto ya miundombinu ya barabara. Bado changamoto, hali si nzuri, lakini tuna imani ya kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, na niwatoe hofu wananchi wa kata ya Wazo ya kwamba changamoto za barabara tunazoziona zitabaki kuwa historia. Mikakati inaendelea, na mimi kama diwani usiku na mchana naendelea kupambana kushirikiana na wataalamu kutoka TARURA kupita kuziainisha na kuziwekea mpango mkakati wa kuzitatua. Tumeanzia mtaa wa Kilimahewa, tumetembelea ile barabara ya Buzilili, tumekwenda na Mkonde Road, tumeona changamoto yake. Niwahakikishie wananchi wa mtaa wa Kilimahewa na wale wote wanaotumia barabara ya Buzilili, TARURA na ofisi yangu kama diwani tumechukua kero hiyo barabara na tunakwenda kuifanyia kazi. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, muendelee kutuamini sisi viongozi wenu wawakilishi. Barabara ya Buzilili inakwenda kufanyiwa kazi na itakarabatiwa vizuri kwa kiwango cha changalawe, na pale panapohitaji kujengewa mitaro itajengewa pia mitaro. Mtaa wa Wazo tumeangalia barabara ya Machinjioni, tumeangalia barabara mbalimbali ambazo zina changamoto, barabara ya Hando, lakini pia tumeangalia barabara ya Mkorosho Bangi. Zote hizi tumeona zina changamoto na zinahitaji ukarabati mkubwa. Viongozi tumezichukua pamoja na watu wa TARURA, tunakwenda kuzifanyia kazi. Niwatoe hofu wananchi wa mtaa wa Wazo ya kwamba changamoto ya barabara ya Machinjioni, barabara ya Mkorosho Bangi zinakwenda kushughulikiwa. Na ambacho tumejaribu kuongea na TARURA, tunatamani tuunganishe mwananchi anapotoka mjini aingilie Skanska, tunataka tujenge daraja pale Mto Tegeta, mtu anapitia Machinjioni, Mkorosho Bangi, anaingia Kisanga, anaelekea Mivumoni na Madale. Lengo tupunguze foleni maeneo ya Tegeta kwa Ndevu, Tegeta Kibaoni na hii barabara ya kwenda Wazo Hili, wananchi wawe na barabara mbadala. Kazi inaendelea na sisi viongozi mliotuchagua tuko kazini. Lakini pia tumefika mtaa wa Madale na Nyakasangwe, tumeangalia eneo lenye changamoto kubwa sana kama unaelekea Maskauti kutokea Madale. Tumeona hiyo changamoto ni eneo ambalo linahitaji fedha ya dharura ili kuweza kuweka vifusi na kutengeneza vizuri na kushindilia ili wananchi waweze kupita kwenye hilo eneo. Niwatoe hofu wananchi wa Nyakasangwe, shina namba 9, wananchi wa Madale ambao ni watumiaji wakubwa wa barabara hiyo, msiwe na wasiwasi. Tumefika kuiona pamoja na watumishi wa TARURA, tunakwenda kuifanyia kazi. Lakini pia tumetembelea Mbopo Road, mtaa wa Madale, tumeiona changamoto yake, tumeichukua. Lakini pia tumefika barabara ya Mivumoni, kuna eneo ambalo linalalamikiwa sana kutoka Atlas Center, tumeliona na lenyewe tunakwenda kulifanyia kazi. Niwaombe wana Mivumoni tuendelee kuvumilia, tunakwenda kuifanyia kazi ya dharura ili kuhakikisha kwamba kipande hiki ambacho kina cover kutoka Atlas kwenda Mivumoni Center kinashughulikiwa na kinapitika vizuri muda wote wa mwaka. Tuendelee kushirikiana, tumeamua kufanya kazi, hatutaacha kero ya barabara ziendelee kuwatesa wananchi wetu wa kata ya Wazo. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Medad Richard Mashauri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo, kata ya Wazo ambayo inaongozwa na mitaa minane inayoongozwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Wazo. Leo ni siku ya kutembelea barabara zetu ndani ya kata ya Wazo. Leo watu wa TARURA wako ndani ya mtaa wa Wazo wakiongozwa na mheshimiwa diwani. Katika mtaa wa Wazo kuna barabara ambazo tuliainisha ambazo watazipitia kwa njia ya rami, kwa njia ya changarawe ambazo watazitengeneza pamoja na kutengeneza daraja maeneo ya machinjioni ambalo litakuwa ni watu kuvuka au kuchepuka kwenda mitaa mingine, mitaa ya Sarasara au kwenda IPTL au kwenda kwa babu. Hawa wale watu ambao wanaotoka Kisanga, Madale, Nyakasangwe wanaoelekea mjini wanaweza kuchepuka kwa kupitia njia hii. Kwa hiyo leo hii tuko na mheshimiwa diwani wa kata ya Wazo Leonard Manyama pamoja na kiongozi wa TANROADS wa TARURA ambaye amekuja kwa ajili ya kuziangalia hizi barabara kama kiongozi wa serikali. Lakini
Kwanza tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kuona kero za wananchi kutokana na hii barabara ya Scout ambayo inaenda kutokea na Kasangwe, barabara ambayo watu wanaitumia sana na changamoto imekuwa kubwa, watu wameizungumzia sana. Kwa hiyo tumefurahi kwanza kuja kuona hii changamoto Lakini pia kwa uharaka zaidi ambao umetuambia kwamba muda mfupi tu tutarekebisha, watamwaga kifusi na kushindilia ili barabara ikae level nzuri.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Diwani tunashukuru sana, maana hii kazi kufanya mambo haya ndio maendeleo kwa wananchi.
Naam. Kweli.
Magari yakipita vizuri, kero kwa wananchi zinaondoka.
Naam. Zinapungua. Sawa sawa.
Na hii sisi ndio itatupa sifa nzuri sana kwenye barabara mtaa wetu ambayo inaenda kuonyesha mtaa wa Nakasangwe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa, asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.